Siku moja tu baada ya ziara ya Rais Ruto eneo la Nyanza, hisia kadhaa bado zinazidi kujitokeza. Naibu Rais Rigathi Gachagua akimlima vijembe kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kufuatia matamshi yake kuwa viongozi wa mlima hawajakuwa na shukrani baada ya Rais Ruto kuwapa eneo hilo kiasi kikubwa cha nafasi za mawaziri na maendeleo.
You have been given 2 cabinet secretaries in government. You have shown gratitude. What about us who have not less than 7 cabinet secretaries and a deputy president? We should be at the forefront of showing gratitude and supporting your government, not sabotaging your government, not blackmailing you, Mr. President. And I want to assure you, just like the people of Nyanza support your government, the people of Mount Kenya, the people of Rift Valley, the people of Coast, the people of Northern Kenya will support your government without blackmail, without sabotage, because we are all one united people under the Republic of Kenya.
So I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry.
Akiwa kaunti ya Meru, naibu rais Rigathi Gachagua amekemea semi za Ichung'wah na kumtaja kama adui wa jamii ya Mlima Kenya.
Uzuri watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri.
Wawili hawa wamekuwa wakiweka hadharani tofauti zao na sasa anadai kuwa eneo la mlima lilipaswa kupata kile walichopata kutoka kwa rais, ila hawajakosa kutoa shukrani siku zote.
When he supported President Uhuru Kenyatta, when his time came, we stood with him to a man. That is the highest form of gratitude a region can give to a leader in this country. Kweli ama uongo? Actually, in matters gratitude, it is the other way round. It is President William Ruto who owes us gratitude. Atufanyie kazi, si ndio? Zile barabara zilianzishwa na Uhuru Kenyatta amalize.
Kufuatia ziara ya Nyanza na makaribisho waliopewa katika ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga, Rigathi anadai kuwa eneo la Nyanza limemkubali. Kinyume na semi zake za awali, Rigathi anadai kuwa kinara Odinga si adui wa eneo hilo, kinyume na walivyoambiwa kumhusu wakati wa kampeni.
When president changed his mind na akasema hii Raila ni mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, nani mjinga hapa?
Anamwondolea lawama rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kufanya kazi na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Hata baba tumesema tumsaidie aende Afrika, kwa sababu akienda si ni mzuri, si yeye ni kiongozi wa Kenya, si alisaidia Mwai Kibaki 202. So hata sisi tukisema aende iko makosa? Si Uhuru Kenyatta mtoto wetu alisema ni mtu mzuri? So tukakashifu Uhuru tukamuumiza. Sasa tunaona aibu. Sisi tunaona aibu. Why were we attacking Uhuru Kenyatta mtoto wetu? Kwa nini tulipunish huyu mzee Kiraitu? Why?
Yuko tayari kufanya kazi na eneo la Nyanza ili Mlima Kenya usiwachwe nje katika karata ya siasa ya mwaka wa 2027.
And never again, never again, never again shall this community of ours ya Mount Region, ya Mount Kenya itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea mema na kuelewana na wale tutaelewa.
Kumekuwa na ubabe wa kisiasa katika ziara ya eneo la Nyanza, rais na naibu wake waking'ang'ania kujizolea umaarufu. Lakini wandani wa naibu rais wanashikilia kuwa ndoa mpya ya rais na kinara wa Azimio Raila Odinga haifai kuchochea madharau kwa naibu rais. Aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi alijitokeza kwa mara ya kwanza na kuahidi kuzidi kushabikia serikali ya Ruto licha ya kutemwa kwake.
Martin Opio, runinga ya K24, Nairobi.